What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here. We are still in village, still organizing the burial of my dad. It will be happening on date 17. Obvious tutatoa mochari on 16 and then date 17, that's when burial will be taking place. But in the midst of storm, there are always wonders, and I felt, or we felt as a family, that if I am in position, by the time my dad was going to join our forefathers, we were already doing plastering for our house. It's only that I was away, so I had not done any update. Tulikuwa tumemaliza plaster ndani, so ilikuwa imebaki nje. And we have been advised, and I have that feeling and that push that before my dad is buried, at least I just do this house to that stage that I always tell people, habitable stage. That is doing the wamalizie tu ile plastering ilikuwa imeanza. So fundis are up there, they are already working. I feel I need to show you this. I know those who have been watching this video will understand or will realize that even my push for building that house was that my dad couldn't wanted a self-contained house where anaweza nyumba iko na washroom tayari. Unfortunately, I even introduced helipad mahali pa yeye kuota jua. He will not enjoy that. But for my last respect, I just feel that I should, by the time it's going down, we at least reach a habitable stage, a stage where ukiangalia hata tukikaa kidogo, at least angalau mtu anaweza sema, "Ah, mama anaweza fanya akikaa hapo," tukiendelea kujipanga. The journey is tough. Building a three bedroom house is tough, and building it in the midst of storm is very tough. But we thank God. We thank God that I had planned for plastering. So si ati pia ni kama mzigo sana, kwa sababu nilikuwa nimepanga plastering ilikuwa inafanyika, na kama ilikuwa inafanyika, it tells you that the budget was already there, and that is why it may not look very tough. The other side which is now tough is losing a person that I was aiming that mwisho wa siku I enjoy. So we are on a journey, a beautiful journey there. Maybe people were asking me on the video I did in Mabanga that those who want to use Sendwave. Let me first start by saying thank you. Ukienda wale wako kwa ile group yenye imetengenezwa WhatsApp, I think on this first comment nitaweka link ya hiyo video so that you can join that WhatsApp group if you are willing. But those who have joined that WhatsApp group, they will tell you that you people, my YouTube family, you are not letting me down. Thank you so much. I really don't know how I can appreciate you, but mimi nasema tu asanteni sana. Mungu awabariki. You have stood with me, even my own people are wondering, sasa hawa uliwatoa wapi? Eh? Ndugu zangu, I'm very glad. As much as it's that hard time, but I'm glad that you people have stood with me. Maybe those who feel that they can maybe send something as a way of just kunisaidia. Unajua sasa process, unaona we were already on construction journey, and anyone who has ever been on construction journey will tell you that construction is not a child's play. Kanakula pesa kidogo. My manager is the one in charge mwenye unaweza tumia pesa. Namba yake ya simu, I think I will also attach it na jina yake so that ule mwenye ako na Sendwave anaweza tuma hapo. Namba yake ni 0703 93 74 40. Jina ni Shisia Rogers. Shisia Rogers, Rogers ya Rodgers. So Shisia, Shisia, and then Rogers. Sawa sawa. That is the name. Hata ukitumia Sendwave, I think he will probably receive. But also, thank you for those amazing messages. Thank you for calling just to wish me the I really appreciate. I don't take anything for granted. But for now, please, let's watch this video. As I go there, I just want to show you the journey of building Your house in the midst of the storm. This can get anyone. Na mimi nasema I am seated here and I'm wondering if I had not started that journey. And na mimi ni mtu wa watu. On that date 17, I'm sure a lot of people will be coming in. Watu wengi watakuwa wanakuja pande hii ya Butere, Kakamega, just to help me send off my dad. I'm wondering wangekaa wapi, but we thank God tumefika mahali tumefika. Just want to go there. I give you a video. A very amazing house. This house I had invested all my energy, my ujuzi, skills and everything. We ushaona nyumba iko na helipad, and even with my low budget you are going to see the grill, the front grill that I have done. Hizo zilikuwa zishachomwa kwa sababu nimewambia by the time my dad was by the time he was going to join our forefathers, we were already doing plastering. So ndani plastering ilishaisha. Sahii tunamalizia nje, tunachora key, then tumefanya floor, and since it's habitable stage nimeweka nilo. Nilo inakuanga mzuri kunisaidia tu kufanya nini? Ukiweka nilo hapo chini, inasaidia vumbi inakuwa inakosekana. Time nitakuwa naweka tiles, which is later because I can't do tiles now. I didn't have that budget and also the timelines ziko nini. The time nitakuwa naweka tiles nitafanya tu kugonga. Sawa sawa. This is the house as you can see. This house is here. Maybe niwaonyesha from this side. Mimi kwangu ni huko chini. Unajua mimi niliwaambia I am that young man who ran away from home mapema. Mzee aliniambia, "Kijana, mimi sasa ni wewe jenga kwako." Sasa mimi niko na kwangu as you can see. Haya, hapa ni lazima niweke ni kidogo tu. Haya. So this is the house that we have been doing. It's combined with the kitchen. I want to show you. The idea did not get lost. We have to walk the journey. Lazima iendelee as much as it may look tough. But Mungu ni nani? Unajua mipango ya Mungu wakati mwingine it always surpass us, the human beings. Mungu akipanga kitu itafanyika, itafanyika. Liwe liwalo, lazima lifanyike. Watu wako hapo, I will be avoiding them as much as possible. But just to show you, this is the house. The team is here. Unaona tumeweka watu wengi. Haya, this is the house. The project or transformation journey has been amazing. Look at it. This is the house. There we go. That's our outside kitchen. Alafu the main house is here. The main house is here. Key ndio hiyo ishaanza kuwekwa hapo nje ukiangalia. And then on this side the team wanaendelea. We have our outside kitchen there, which is helping us. Please let me call you in a few, please. Haya, sasa key ndio hiyo inawekwa venye mnaona hapo. Look at it. That hiyo ni key imeanza kuwekwa. Tunataka tu tumalizie hizi vitu, alafu ndio next week we are sure today is Thursday. By Sunday this work will be done. Alafu tuendelee na mambo ingine. So let me go inside niwaonyeshe tu ile kitu inaendelea. Hizi ni grills. Unaona, niliwaambia with my low budget I decided niweke hizi grills hapa. You can see the pattern. Alafu iko na mlango hapa. Unajua ukisema iende mpaka juu ingekuwa very expensive. So that's the, unaona kako na mlango yake hapo. Niliiweka tu kuhakikisha as much as ni open, mambo inakuwa sawa sawa. So this is our veranda as you can see. It's amazing. Plastering inaendelea. Hii ndio hiyo inaendelea kuchorwa. Our outside kitchen is there. Inside tumemaliza mambo ya unaona floor venye imetengenezwa. The reason why I'm doing this is that I may not be able because of timelines and also the budget, hatungeweza kuweka tiles saa hii. So I've told you that I'm aiming that tuweke kwa nyumba yetu mpaka habitable stage. Habitable stage is a stage where watu wanaweza kuja watumie hii nyumba na tukue tuko sawa, eh? Na pesa ikipatikana baadaye Inagonga gonga tu kidogo, tunaweka tiles. So this is our house. This is the sitting room. The journey of transformation has been amazing. Ndio hiyo safari ya transformation. This is where we have reached. Most people have been following this project and I really don't take it for granted. You people are amazing. Nyinyi ndio mnasaidia tunaendelea na hii kazi namna hii. And then on this other side, let me come on this other side niwaonyeshe tu ile kitu inaendelea. We have a bedroom here, with the window there, of course, and then there we go. And then we have a common washroom. Washrooms may not be used for now because kazi haijaisha sawa sawa. And then on this side tuko na nini yetu hapa, nyumba yetu iko hapo, the second bedroom. The dining and sitting room is going to serve the purpose. It's unfortunate that Mzee may not see this, but I'm glad also that as he's on that journey, he had already seen this. Alikuwa ameona ile ndoto niko nayo kwake hapa. Hata mwenyewe wale wa kumtembelea alikuwa anawaambia, hapa kwangu siku moja kutakaa kama kwa Oparanya. You know Oparanya is just our neighbor here, hapa chini, some walking distance from here. So yeye ndiye amejenga nyumba mzuri sana huku, followed by me, by the way. You see that house we are seeing there? Hiyo yenye mnaona hapo chini, it's one of the best houses in this village. Sawa sawa. So and then on this side we have a kitchen here. This is our kitchen. Look at it. Imefanywa hivi. Hii hatufanyi kitu ingine tena, hatuweki zile nini zetu because you know the purpose, of course. Then we have this serving top. But now, for now, even this kitchen can still be used kuhost wageni wengine, kwa sababu wale wameshuhudia hii changamoto wanajua what it comes with. Sawa sawa. Then this is our master bedroom, a place where I designed putting in mind my dad, that he was not able to walk. Alikuwa na wheelchair. I told you that prostate cancer ilikuja na mambo yake, so he was not even able to walk. So when I was designing this place, you can see the space. It was very spacious, as you can see, very spacious. Ukiangalia, iko sawa sawa. Unaona venye iko spacious vizuri. And then I had also designed, nani wacha kidogo, and I had also designed that we have this washroom. Kuna jamaa hapa, huyo ndugu yangu ananipigia. I also designed this washroom kubwa so that hata akiwa na hiyo ni unaweza ingia na utani sawa sawa, but just to honor him, we will ensure that this is done na ikuwe complete vizuri, ipakwe rangi vizuri, tiles iwekwe, but now that is later, not now. Tukisema tuseme saa hii tutakuwa tunajidanganya kwa sababu ile kitu iko mbele yetu ni mzito kidogo, jambo iko mbele yetu ni mzito kidogo. And then I come on this side, we have our kitchen here and then a rear porch. Rear porch is here. Pia itakuwa inafanyiwa screening, waeke nilo iishe vizuri. Now the rear porch gives us exactly what or the dream that I had. As you can see, we have the grill already to protect someone kuanguka pande hiyo ya nyuma. So this is it, kazi inaendelea. And then our helipad. Our helipad iko hii helipad yetu, it was designed to accommodate him. Akuwa anaotea hapa jua, but sidhani kama nani nataka kupita hapa. So this is the nini, unaona venye nilitengeneza, hata tangu wanaiweka hapa, sijui kama wanaweka maji. This is rear or outside kitchen. So I designed this place in a way that mtu wakiwa wanapika huko, kwa hiyo outside kitchen wanapika huko chakula, unapitia tu hapa, unaingia hapa, alafu unakuja unaingia, you serve it to the guest. Sawa sawa, maybe niingie tu hapa niwaonyeshe. Look at the way I had designed this place. Nilipandisha vizuri, tukajenga hii, halafu tukachoma grill. Grill ndio hii imechomwa hapa, ndio hii imechomwa. Tulichoma grill yetu hapa, ikafika hapa, ikafika hapo, unaona hapo mwisho, ikafikia hapo, just to protect someone asianguke huku. I was aiming that hii atakuwa anaotea hapa jua, lakini sasa mambo ikakuwa tofauti kidogo, but we had designed everything that in that order, and that is exactly what you can see.
Kazi inaendelea hapa, vijana tumewaweka, tunawaambia tungependa ikiwezekana tumalize kazi yetu on time in the next 2-3 days tukuwe tumemaliza, ikuwe tu at habitable stage. Wa vioo tushapanga, they have given their budget. I think it's costing around, they have given me an offer also and I ought to thank them. Wameniambia vioo wataniwekea na around 60,000 ni wanaweka nyumba yote vioo, so which I also appreciate them because it's not easy. That 60 I know we will probably raise, tuweke kwa hii nyumba vioo itumike kwa mambo ingine. Good people, that is what we are doing here in the village. It is a journey that I should always thank you people because of your support, the comments you leave and everything. It is what makes me continue pushing. You look at this house, it's amazing. It's a 3-bedroom house that can host visitors. The other day watu wamekuja wakakaa hapa, wakakaa hapa wote, and everyone was wondering how big this house is because watu ni wengi, lakini iliwameza tu wote, na huku pia ina serve kama for that purpose. Sawa sawa. Good people, the journey of transformation will still be going on. I think I'll be updating you once tumemalizana na hapo nje, muone venye itakuwa imefanyika na kutengeneza hiyo nini, so that we also get to understand that sometimes in the midst of storm there should be no room to surrender. We should always work. Yaani lazima tufanye kazi, tupatie tu Mungu fursa ya kutuelekeza how are we going to do this. Once God directs us, we can always do it. In the midst of storm, always just understand that we should never quit. Kuquit is not our option. Quitting is not our option. We have to do it. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Huko ni kwangu, mnaona huko kwangu na mnasikia hiyo nyumba iko ya maridadi. It's not a joke. So kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Tungekuwa na nguvu ama najaribu kuangalia. By the way, I may shock you. Naweza pea huu kuta, naweza ita watu wa ninao wakimaliza tu plastering na niite watu wa skimming niwaambie wanibadilishie hii ukuta mara moja, so that mzee akikuja the last day akikuja akiingia hapa apate, hatujui, lakini wenyewe wanasema ni kama na mtu akienda huwa anasikia hiyo siku ya mwisho, kama tutajikaza, but ni venye sina budget ya skimming, but tunaweza angalia kama inaweza wezekana kuja tu wafanye hapa nyumba yote once, mpaka tu hiyo unga. It's not a big deal because for this house I need 35 nini bags na ndo tatu ni almost 16,000 around there. Ni around 16,000, 18,000, hapana, si ni 4 4 4 4 5 times 3 and then uto to bag 35 ni around 40 something, na nipea hao watu wangu kakitu kidogo. Unajua hao mafundi wakifanya kazi lazima walipwe, haijalishi ni mafundi wangu, haijalishi niko aje, they must be paid. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. And those who are supporting me financially, I say thank you. Those who are calling to know how I'm going on, I say thank you. Those who are sending text messages, I say thank you. Those who are commenting, I'm reading those comments. Mungu awabariki sana, zinanisaidia kuheal as much as it may look tough, but I say asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Kwa wale wenye watawezewa next week, as we am saying, itakuwa on date 17. Just say that you are coming so that I will always recognize everyone that will reach here. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you. God bless your families. Asanteni sana.